Rafiki yako ni alama za barabarani, si rafiki aliyeko kwenye gari au kutumia simu. Wengi madereva mnatumia simu mnapokuwa mnaendesha, lakini angalia sana, hiyo ni changamoto sana kwetu, inaweza kutokea. Lakini vile vile tutapita hapa RTO, tulishakuja naye hapa mara nyingi. Kwa kweli hatuwezi kumsema vibaya, anajitoa sana katika kutoa elimu, ila namba zake za simu kama hakuna, nitaendelea kuzitoa ili muweze kupata msaada popote pale. Abiria, unapomuona dereva anatembea mwendo kasi, toa taarifa kama viongozi waliopita hapo wamesema, piga simu aweze kushughulikiwa, kwa sababu lengo na madhumuni ni kufika salama. Amepangiwa muda atembee. Barabara zetu hii tunajua kilomita 80 kwa saa, si ndio madereva? Tunafahamu hilo, lakini unataka utembee kilomita 80 kwa dakika 20, nusu saa, haiwezekani. Tuangalie urafiki wa barabara zetu ili tuweze kufika salama.
Barabarani ni jukumu letu sote. Kwa majina anaitwa Kasele Kaunie, mimi ni makamu mwenyekiti wa mabalozi usalama barabarani mkoa wa Tabora. Sisi wote hapa ni wasafiri. Unapokuwa safarini kwenye chombo cha usafiri, wewe sio mateka, una haki zako za msingi. Utoke salama unakoenda, lakini ufike salama. Unapokuwa safarini, kama walivyotangulia kusema viongozi wenzangu, hakikisha mwendo wa dereva unazingatiwa au dereva anazingatia alama za barabarani na kila kitu ambacho kinachoendana na mfumo wa barabarani. Lakini kwenye hivi vyombo vya usafiri, ndugu madereva, wakati mwingine tunashindwa kuvitunza. Humu kwenye hizi haisi, wakati mwingine unakuta kuna chawa, wakati mwingine siti zimepasuka kabisa. Kwa hiyo cha msingi nadhani natakiwa tufahamu kwamba tunaowabeba ni abiria na ni haki zao watembee salama. Lakini kwenye hizi gari wakati mwingine tunachanganya na kondoo, tunachanganya na mbuzi. Kimsingi sio salama na sio sahihi, hususan kwenye hizi haisi ambazo zinazoenda nje ya mji, kwa sababu usimamizi, tuna wakati mwingine kulingana na uchache wetu, usimamizi wakati mwingine tunapwaya. Ndio maana ya sisi mabalozi wa usalama barabarani kuhakikisha kwamba tunakuwa kila sehemu. Wewe abiria, hakikisha ni sehemu ya balozi wa kukemea kile ambacho unahisi hutendewi haki unapokuwa unasafiri. Lakini hapa tulipo hatupandi haisi tu, tunapanda mpaka mabasi. Kwa hiyo unapopanda basi hakikisha umepata tiketi yako ambayo ina majina ya kwako. Hiyo tiketi inaeleza unatoka wapi unakwenda wapi, ni kwa faida yako. Inapotokea jambo lolote, watu waweze kujua kwamba tuna ndugu yetu fulani amesafiri sehemu fulani kuelekea sehemu fulani, rekodi zako na taarifa ziwepo. Lakini pia unapokuwa kwenye chombo cha usafiri hususan gari, huwa umefunga mkanda. Funga mkanda kwa ajili ya usalama wako. Inapotokea lolote, basi angalau ungevunjika mguu, basi uishie kushtuka mguu. Mimi kwa machache nadhani niishie hapo, wengine mengi wameongea viongozi wenzangu.